Hello, what's up guys? Hopes you're doing good. So it's your guy Levyne hapa hivi. So welcome to LevyneTV. So if it's the first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe. Let's hit 150K subscribers tukisonga na mbele. So today I'm here na siko hapa hivi like nimefurahia. I'm here because I'm pissed off. And one thing ni kwamba I've seen there's a video ambayo Trish amepremiere kwa channel yake na anataka kuface reveal Baby Thalia. What I can say ni kwamba mimi sijakubalia Trish aende ku face reveal mtoto without my consent. Mtoto angekuwa revealed kama mimi nimekubali na nikaamua kwamba mtoto pia anakuwa revealed. Haiwezi kuwa like decision yake peke yake amekuja nayo akaamua like anataka kureveal mtoto without mimi kujua. So Trish amechukua that opportunity, ameenda ameweka the video hapo hivyo, anataka kuface reveal. Sijaona hiyo video, but I'm telling her to pull down that video because hawezi reveal mtoto kama mimi sijui. Na mimi sijakubali mtoto akuwe revealed. We are supposed to go to do the DNA, then ndo kama ni kureveal mtoto tumreveal in a proper way. One person hawezi kuja amue kureveal mtoto kama mimi peke yangu sijajua. So I was going through my YouTube, nikaona some comments hapo like Trish anataka kureveal mtoto, amepremiere video. I think kama mjawatch that video you can go there, you can see kwamba kuna video amepremiere anataka kureveal mtoto, na kama maybe imepita wakati you can go. But what I can say ni kwamba Trish, pull that video down. You can't reveal my daughter without my consent. I have not planned mtoto akuje kuwa revealed saa hii. Yenye wewe umeamua like kuamua kureveal mtoto umweke online na hujaniulizia. How is that even possible? How is that even possible? What I can say, Trish, pull down that video. Huwezi enda kureveal mtoto sura na mimi peke yangu sijui ama sina hilo. Sina any sijapata any message from you kiniambia like you are revealing the kid online. Unamweka social media without my consent. How is that even possible? Umefikiriaje? Ndio nani amekuadvise akakufikisha hapo kama like uchukue mtoto umweke kwa YouTube hujaniulizia kama mtoto anafaa kuwekwa? Uchukue mtoto uanze kumreveal without my consent. So Trish, pull down that video. Usifanye any mistake ya kureveal Baby Thalia on camera umweke kwa social media kama mimi peke yangu sijajua ama sijakubalia. Wait tufanye the DNA. Tukipata mtoto si wangu, you can do anything like you wish to do. But before the DNA, don't do anything stupid. Don't do anything stupid. Usijaribu kureveal Baby Thalia online without my consent. I'm telling you, like, na wakuambia sahi. So mimi nimeangalia that video, iko premiered, haijacheza. But maybe kama unawatch hii video baadaye, maybe ishacheza. So Trish, pull down that video. Sitaki to take these matters worse than iko sahi. But kama unataka to take it worse than iko sahi, we'll take it. If you want me to take this matter to be worse than it is right now, I'll do it. So just pull down that video. If you have face revealed Thalia, mimi na wewe itakuwa worse. Let me tell you this, itakuwa worse. Itakuwa worse. So don't try any mistake reveal mtoto. Don't try any mistake au reveal mtoto.
Mtoto kama anakuwa revealed, ana reveal with my consent. Mimi nikubali mtoto akuwe revealed. Not you uamue in your own hands na mtu amekwenda akakuadvise sijui ni nani mkuje kureveal mtoto online without my consent. Hiyo na sitasikizana nyinyi.